Mungu abariki taifa yake. Nataka niongelee kuhusu maombi. Maombi, maombi. Maombi ni kitu gani? Kanisa inapoteza nguvu ya maombi. Watumishi wanapoteza nguvu ya maombi. Manabii wanapoteza nguvu ya maombi. Kanisa inabaki na maombi isiyoeleweka. Mfumo, system ya kiroho ya maombi imepotea. Watu wengi wanaomba maombi kimwili, wanashinda kufigiza maombi kwenye level ambayo inayostahili. There is a principle katika swala za maombi. Maombi sio tu misemo inayotoka midomoni mwako. Maombi sio sauti unayoipaza. Maombi sio lugha unayoiongea. Maombi sio kabila yako. Maombi ni connection. Mali hapana connection, vyote unavyovifanya havina maana machoni kwa Mungu. Maombi mengi imekosa majibu kwa sababu watu wanaomba vibaya. Maombi mengi imekosa nguvu, sio kwa sababu Mungu asikie, kwa sababu misingi ya hizo maombi ni misingi hazieleweki. Leo nataka turudie katika misingi za maombi. Sikia Biblia inasema, mkiwa mnaomba msiwe kama manafiki. Biblia inakataa kuomba kama wanafiki. Maana yake tusipoikaa katika ufumo wa maombi, maombi tunayoyafanya inaweza kubadilika kuwa unafiki. So maombi ya watu wengi imeshabadilika kuwa unafiki. Watu wanaomba ili wengine wasikie mnaomba. Mtu anaomba ili afurahishe moyo yake. Watu wanaomba ili washangiliwe na wengine. Maombi ya wanafiki ni maombi ambayo mtu anaifanya sio kwa ajili ya kugusa moyo wa Mungu. Watu wanaifanya ili wafurahishe wengine. Watu wanafanya ili wajifurahishe wenyewe, sio kufurahisha Mungu. Hiyo ni maombi ya wanafiki, maombi ambayo kila mtu anataka wamjue yeye ni mwombaji. Sikiliza hatua ambayo Biblia inatuomba, mfumo system ambayo inastahili tuwe nayo wakati tunakuwa ndani ya maombi. Biblia inasema tusiwe kama wanafiki, tusiwe kama Wafarisayo, lakini tunapoomba, tukitaka kuingia kwenye mfumo wa maombi, Biblia inasema tuingie manyumbani kwetu. Ingia katika chumba yako ya ndani, rudi ndani ya moyo wako, mafikiri yako, mawazo yako, nia yako na objective yako, uikusanishe sehemu moja na uipeleke mbele ya Bwana. Hiyo ndio chumba ya ndani. Maombi ya kweli ni kusafiri kutoka katika hatua za mwili, katika hatua za nyama na kwenda kuingia katika chumba ya ndani. Sio mtu wote anakuwa na access katika chumba ya ndani. Sio mtu wote ana funguo ya chumba cha ndani. Sio mtu wote anaweza kutoka nje na kupitiriza kuingia chumba ya ndani. Chumba ya ndani ni chumba amba iko reserve kwa ajili ya mkubwa wa nyumba. Mgeni wote anaweza kuwa na access kwa sebleni, lakini aweza kuwa na access katika chumba ya ndani. Chumba ya ndani ni sehemu private place. Chumba ya ndani hata mama yako mzazi hastahili kuingia hapo. Chumba yako ya ndani hata baba yako hastahili kuingia hapo. Ndio maana unaweza kuona wakati umeolewa huko nyumbani kwako, baba yako anaishia sebleni, mama yako anaishia jikoni, aweza kuingia katika chumba ya ndani. Leo tunaona watu wakiwa kwa maombi, lakini kuna vitu vinatoka nje vinaingia chumba ya ndani. Hiyo sio maombi yenye kukamilika. Mtu yuko kwa maombi, simu zikilia, anashika simu, anaongea kwa simu na anarudia kuongea na Mungu. Mungu sio mtoto wako. Mungu sio babu yako. Mungu sio sangazi yako. Mungu ni jemadari, muumba wa kila kitu. Unawezaje kuwa katika mazungumzo na rais wako wa nchi alafu anakuuliza swali au unakataa kumjibu, unaenda kwanza kuongea nje ili urudi ongee naye? Ni kukosa adabu. Unaweza kushikwa kwa sababu unamkosea rais adabu. Lakini ule tunayomwomba Ni zaidi ya rais, mfalme wa wafalme wote, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ukiwa ndani ya uwapo wa Mungu, lazima ufunge mlango ya chumba yako, vitu vya nje visiwe tena na access katika chumba ya ndani. Hata mme wako astahili kuongea tena na wewe, hata mtoto wako astahili tena kuongea na wewe, hata simu zako haustahili tena kuzishika. Kila kitu umetengana nacho, kwa sababu uko mbele ya mfalme wa wafalme, unaongea na Mungu wa majeshi lote. Lazima umpe nafasi na heshima yake. Usipoheshimisha maombi, weza kupata jibu yoyote kutokana na maombi. Ndio maana maombi is a discipline. Maombi ni discipline. Maombi bila discipline haina matokeo. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema ukiingia kwa chumba yako funga mlango, na ukishafunga mlango nyenyekea, mtafute Mungu Baba yako anayoonekana kwa siri. Mungu apatikane sehemu popote. Mungu anapatikana kwa siri. Kwa siri manake nini? Unapoanza maombi, make sure akili, mawazo, nia yako yote iungane kwa kitu kimoja, na utoke katika mfumo wa mawazo ya kidunia. Kama ulikuwa na shida ya pesa, kama ulikuwa na shida ya kazi, kama ulikuwa na shida yoyote, sababu hiyo shida na uiweke pembeni. Leta focus yako yote, angalia kiti ya enzi ya Mungu. Sasa safiri ujikute na wewe kwenye baraza ya watakatifu mbinguni. Wakati uko naomba kwenye maombi, unamuona mfalme ameketi mbele yako, wewe ukimwabudu, ukiongea naye, ukimuomba baba yako, umemuona ameketi, umeona walinzi wake, unaona wazee waliyemzunguka, unaona utukufu wake imejaa sehemu mlipo. Nakwambia ni maombi ambayo inatikiza udongo, ni maombi ambayo inabadilisha kitu chochote, ni maombi ambayo haiweza kufeli. Biblia inasema mnaomba na ampewe chochote kwa sababu mnaomba vibaya. Mnaomba lakini nia zenu haiko safi. Mnaomba lakini katika mawazo mmepotea kabisa. Na kuomba kuanzia leo, ukiwa kwa maombi, be focused in prayer. Ukiwa kwa maombi, be focused in everything you spoke. Ukiwa kwa maombi, usiache akili yako kufikiria vitu vya nje ya nyumba ya ndani. Ukiwa kwa maombi, mawazo na akili zako zote zianze kufikiria unayeongea naye, Mungu wa majeshi, Mungu wa mbingu yote, Mungu wa watakatifu wote. Na wewe ukikuwa na hiyo zoezo ya kusafiri kuingia katika baraza ya watakatifu na milango zako zinafunga, make sure kusiwepo hata na tundu moja amba kidudu cha nje kitapita na kuingia. Ndio maana unaona usiku ikishafika, kila mtu anabana mlango wake, anafunga na makufuri, anaweka vitenge chini ya mlango ili kusiwepo na upepo wowote, kusiwepo na vidudu vitakaoingia. Usiache kidudu chochote cha mawazo, usiache kidudu chochote katika mafikiri zako kuingia katika chumba ya ndani. Funga mlango. Kuanzia leo unapoingia kwa maombi, funga mlango, kaza mlango, mawazo yako isipotee tena. Usipotoke potoke kwa mawazo yako, uwe concentrated in prayer, na Mungu wako anaosikia kwa siri atakujibu ndani ya siri. Na kuombea Mungu akutilie moyo, na kuombea Mungu akupe nguvu ya kusimama na kubadilisha hatua zako za